نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kukamilisha darasa zetu katika vitabu viwili, Thalathatul Usul na Alqawaid Al-Arba ya Al-Imam Al-Mujaddid Sheikh Al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kabla ya kuendelea na kitabu kingine cha tatu, tumeona ya kwamba tuweke sawa baadhi ya shubhat zinazoletwa kuhusiana na dhidi ya ahli sunnati wal jamaa, hasa katika masala ya tauhid na ashirk, pamoja na misingi ambayo tumeelezea na namna dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala namna ilivyokuwa. Tulieleza katika historia yake kwamba dawa yake ilijikita katika kuwasomesha watu dini, tulabu ilm na awamu almuslimin. Moja katika njia alizozitumia ilikuwa ni kusomesha ilmu, na kwa sababu hiyo akafanikiwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala na kwa taufiki yake Allah subhanahu, akatoa wanafunzi wengi, bali alitoa watu ambao walikuwa ni maulama katika mujtamaa wao na wakaleta athari nzuri katika mujtamaa. Hii ni moja katika njia anazotumia Sheikh rahimahullahu taala. Watoto wake wakasoma pamoja na ndugu zake na jamaa wa karibu, bali hata baadhi ya watawala walisoma wakawa na ilmu, na hili limeshuhudiwa na ahlul ilm. Lakini pia vile vile Sheikh rahimahullahu taala alitumia mbinu ya kuandika barua Watawala wa miji mbalimbali na kwa maulama wa sehemu mbalimbali, akiwatanabahisha na kuwafahamisha juu ya dawa ambayo yeye ameisimamia na uongo unaoenezwa na maadui wake au maadui walio dhidi yake. Na pia vile vile katika njia alizozitumia ni kuandika rasail. Sheikh rahimahullahu taala ameandika rasail, yani vitabu vidogo vidogo, na vilikuwa vitabu hivi lengo lake ni tarsikh qawaid ahli sunnah wal jamaa katika tauhidi llahi tabaraka wa taala fi libada, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, kuizamisha itikadi sahihi ya ahli sunna katika ibada, kumpwekesha Allah katika ibada, kadhalika kubatilisha hoja za mushrikun ambao walikuwa wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala, na njia nyinginezo ambazo tulizitaja na njia hatukuzitaja, lakini katika njia kubwa alizozitumia ni hizo. Lakini pia tukaelezea kwamba maadui wa dawa aliyosimamia Sheikh rahimahullahu taala kwa kiasi kikubwa walifilisika kwa hoja, wakawa hawawezi kujibu aliyoyaandika kwenye vitabu vyake wala kuyakosoa, kwa sababu ni haki. Wakiangalia maneno yake na kauli zake alizozitaja mule ni mudaama bil adilla, zimetiwa nguvu kwa hujja na adilla min alkitabi wassunna ala fahmi salafi hadhihi lumma. Kwa hiyo wakawa hawapati na kumtia dosari kupitia vitabu, wakatunga uongo na wakawa wanamzulia uongo shekhe huyu rahimahullahu taala, kinyume na anavyosema na kinyume na anavyoitakidi, lakini lengo ni kumpakazia na kumwelezea ubaya kwa watu, watu wamchukie. Na kwa hakika tumevisomesha vitabu hivi na kuvitolea maelezo, vitabu viwili tu, hakuna lolote lililo kinyume na Qur'ani na Sunna. Sasa wale wababaishaji ambao wanababaisha dhidi ya Sheikh rahimahullahu taala, bado juhudi zao zinaendelea, kwa sababu wanarithishana juhudi hizo za kumchafua Sheikh, na si yeye tu, bali na wale ambao wamesimama katika dawa kama aliyopita na yeye. Na sisi siku zote tuzungumza kwamba yeye huyo Sheikh ni bashar yusibu wa yukhti, yeye ni mwanadamu hupata na kukosea, na yeye ni mwanachuoni, ni mtu alikuwa na ilmu kama wengine walivyokuwa na ilmu, na yeye ni binadamu kupatia na kukosea, lakini uadilifu unatakiwa. Je, tunapomkosoa tutamkosoa kwa misingi ya dini, tukamhukumu kwa yale aliyoyasema na kuyatenda, au twazua yetu alafu twamsingizia yeye? Na hilo ndio lililopo sasa, watu wanazua alafu wanamsingizia yeye kwamba yeye kasema hivi, mpaka kwingine kufikia kudai kwamba mimi nadhania yule ndani ya moyo wake anadai utume. Kwa nini udhanie na maneno yake yako wazi? Haya ameyazungumza mmoja katika wanawachuoni wa kitasawuf, tumewataja majina yao, Sufia, katika wakati wake Sheikh Muhammad. Lakini tunaona kwamba katika wakati wa sasa hali hii inaendelea, na kubwa zaidi ni kwa sababu ya ujinga. Kuna vitu vingi vinavyochangia watu kuwa mbali na haki Lakini katika zama zetu sisi ujinga unachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa kuwa watu wengi, sio wote, watu wengi hawajishughulishi na kusoma dini kwa undani zaidi. Watu husoma dini kidogo wakagusagusa, basi kwa maana mtu naye amekuwa shekhe, na watu wakampa cheo kwamba shekhe. Mara kidogo kwa mwalimu, ajua kusoma mbili tatu, soma juzu amma, kamaliza, na juzu zake 10, 15, shekhe. Ana hadithi kadhaa 500, 400 ambazo kwa yeye hajui usahihi wake na udhaifu wake. Ana habari kidogo, visa visa na vitu gani, ana nahu mbili tatu za kutia irabu hapa na pale, jaa Zaidu, basi shekhe. Ndio wakati tulikuwa nao hivi sasa, akhiri zamani. Kwa tashayakha nnas, watu wamejitakia wamejipandisha ushekhe, lakini bila ilmu, na kibri kikao kiko kingi katika masala haya. Na kibaya zaidi, kuna watu wakajifunza kuandika, wakasomewa uandishi huko katika maskuli na vyuo mbalimbali, lakini hawakusoma dini. Kwa hiyo kutumia taaluma yake aliyosoma ya uandishi, kama ni uandishi wa habari, basi kwa taaluma hiyo ya uandishi wa habari, basi aona kwamba anaweza kuzungumzia kila kitu. Kawa azungumza kuhusu siasa, azungumza kuhusu dini, azungumza kuhusu kadha, na hali ya kuwa hasila yake katika dini ni ndogo. Sasa watu wa sampuli hii upotoshaji kwa wao unakuwa ni mkubwa sana. Alimu au lam ya'lamu, mmoja amejua, wao hawakujua, lakini wako watu wa sampuli hiyo na ni wengi. Kwa hiyo jambo la kwanza linalopelekea matatizo haya tunayoyataja ni jahali, ujinga katika dini. Na dawa ya ujinga ni kusoma, na si dawa nyingineyo. Atakiwa mjinga mtu akiwa hajui, atakiwa asome, na hakuna aibu kwenye kusoma. Sema kwamba mimi nishakuwa mtu mzima, mimi niko hivi, mimi nina wadhifa. Usiangalie hivyo. Maadamu wataka kusema kuhusu dini, soma kwanza. Sasa ujinga umeingia kwa watu wenye kuandika na kwa watu wenye kusoma na wale wenye ghera na dini. Utakuta watu wengi bado katika dini hawana misingi madhubuti ya kuweza kuwamakinisha katika msimamo wa dini, wanaweza kutekwa maarifa yao mara moja. Hii ni moja katika sababu zinazopelekea watu kuingia katika upinzani dhidi ya haki. Lakini pia vile vile kuna sababu nyingine, miongoni mwa hizo ni ittibau lhawa, kufuata matamanio ya nafsi. Ittibau lhawa, kufuata matamanio ya nafsi. Ikawa mtu tayari ashajua kwamba hili ni jambo la sawa na hili si jambo la sawa, lakini lile jambo la sawa liko kinyume na maslahi alionayo, pengine kinyume na kazi alionayo, kinyume na walivyo matajiri zake, kinyume walivyo na marafiki zake, kinyume walivyo na watu aliowazoea anaowaheshimu, kinyume na ilivyo katika jamii yake. Kwa aona kwamba kukhalifu jamii aliyokulia au watu anaowaheshimu au wale wenye mali au kinyume na kazi yake, basi anaona kwamba litamletea shida jambo hilo. Kwa anaamua kwa maksudi kubaki katika msimamo wa batil, na huku akijua kwamba aliposimama ni kwenye batil, lakini hawa ya nafsi. Wako watu wa sampuli hiyo, na wote watu wa sampuli hiyo walikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili kundi la pili ni gumu sana. Hawa ni kuwaombea dua Allah wape hidaya. Lakini mtu kashaijua haki kwamba ndio hii, lakini moyo wake hauko tayari kuikubali, yani moyo wake unakiri kwamba hii ndio haki na ndio usawa, lakini sasa mimi nitafuata vipi hili? Na wengine Kibri katika sehemu hiyo kufuata matamanio ya nafsi, lakini tunaweza kufanya sehemu nyingine kibri, mtu anatakabar akitazama huyu anayemwambia kwamba hii ndio haki, pengine iko dunahu, iko chini yake, ima kiuwezo wa mali au iko chini yake kiumri. Unaona huyu kijana mdogo, yeye mkubwa, amemzidi miaka 40, 50, mtu mzima. Sasa takuwaje haki azungumze huyu? Mimi miaka yote niko hapa, mimi sijasema. Kwa hiyo kibri kinamfanya mtu akatoe haki tangu enzi za zamani mpaka leo, bali alianza kutakabari ni Ibilisi, sababu ubora kwamba yeye ni bora. Kwa hiyo pengine mtu akakataa haki kwa kibri, kwa kujiona yeye ni mkubwa, mkubwa kwa cheo, cheo chake kikubwa sana, na yeye anamwambia ni mtu hana cheo chochote. Kuna watu walikataa haki kwa sababu tu kuna watu fulani walitangulia kuikubali. Kwa hiyo sasa tuweze kukubali haki iliyokuja nayo kwa sababu kwanza watu fulani na mtu fulani. Wale Makuraishi wa Maka walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ili tuje kwako utuondolee mtu fulani asiwepo, si hatuwezi kukaa na watumwa wetu, sisi ni masada katika nchi ya Maka hii, sisi ni mabwana wakubwa, tujua tuna sharafu. Sasa leo mimi nikakaa na kina Bilali, kina Suhaib, kina nani, kina nani, kina Ammar bin Yasir, nitakaa nao vipi mimi? Hawa watu walikuwa ni watumwa wetu sisi. Tunapokaa katika majlisi moja tu, Bilali iko hapa fulani, haiwezekani. Kwa hiyo hawa waondoe bwana, sisi tukija hapa Muhammad, kwa hiyo waondoe, sisi hatuwezi kukaa na wao. Hii hali ilikuweko na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataza asiwatoe wale watu. Ukisoma haya katika Suratul Kahfi, Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati walashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu kana amruhu furta. Kuna nini? Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliletewa shauri hili na Allah akawakemea wenye kuleta shauri lile, na akapewa msingi madhubuti Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, fanya uvumilivu, mfunge nafsi yako iwe pamoja na wale ambao wanamuabudu Mola wao asubuhi na jioni, wanatafuta wajhi wa Allah tabaraka wa taala. Jicho lako wewe usilivushe ukawaacha wao ukawatazama wengine. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Usitazame kwamba kuna fulani bwana mkubwa, yule ana familia kubwa, ana mali nyingi, huyu ni mwenyeji, na fulani na fulani pia yuko. Ukatafuta, maanake kuna watu wengine watafuta mambo hayo katika hadhara yetu, yuko fulani na fulani, mabwana wakubwa hao wamekuja hapa, fulani na fulani, basi ndio fahari kwao. Na watu hutazama, wanaangalia haki ni kwa kuangalia watu. Walhaqu la yu'rafu birrijal, i'rif alhaqa ta'rifu ahla. Haki haijulikani kwa kuangalia watu bwana, utakiwa ujue haki ndio utajua ni nani mwenye haki. Sasa wanaona fakhari kwamba hapa alikuwepo Abu Jahli, hapa alikuwepo na Abu Lahabi, hapa alikuwa na Umayya, alikuwepo na Mughira, alikuwepo fulani na fulani. Na hao ni watu wa kisawasawa, wakiwepo wao katika majlis, basi mji unatingishika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, achana nao hao, angalia hawa, hawa ni kuelekea hawa ndio hao hao, Allah atawapa izza wa hao. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kuikataa haki kwa sababu ya kibri, kibri, kutakabar katika nafsi. Tunaambia nini bwana, mimi nipo pia.
Wengine kwa sababu ya taklidi, kwa kufuata na kuwatazama wazee na watu waliotangulia kwamba sisi tumerithi mambo haya, na hii ilikuwa ni hoja pia dhaifu, lakini wenyewe wakihesabu ni hujja watu waliotangulia huko nyuma. Wakiambiwa acheni haya, wanakwambia inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Sisi tunakuta baba zetu wakiwa katika mila hii na utaratibu huu, tutaacha vipi bwana? Wazee tangu hapo zamani, tangu sisi tuko wadogo mpaka leo tumekuwa wazee sisi, tunaona wazee wetu wakifanya, na wao wamerithi kwa wazee wao, kwa wazee kutoka kwa wazee. Mambo kama haya yapo. Leo ukienda hapa, ukienda mji fulani, mji fulani pia wana mambo yao, kabila fulani wana mambo yao, na wale na wale na wale. Sasa sisi tuache tu mambo yao kusikiza wewe bwana, wewe umekuja juzi bwana, sisi tutaonekana wajinga hapa, tutaonekana wapumbavu, tutakusikiliza wewe bwana. Tutaacha mila za kina Abdul Muttalib sisi, kina Abdul Manaf, tusikilize Muhammad, wewe umekuja juzi bwana, sisi tutakuona hapa. Ikawa ile taklid ya aba imewakaa katika nafsi zao, wakashindwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kisingizio kwamba eti babu zao na baba zao walikuwa wakiyafanya hayo, na Muhammad ni kijana mdogo tu amekuja jana na juzi. Na wengine wakijua kwamba ni haki, lakini sasa sisi ni mabwana wakubwa, wafikiri watu wa mji fulani watatuangalia vipi sisi? Tunaona sisi sote hatuna akili ya kufuata wewe, wewe mwenyewe uangalie. Lakini wanamlaumu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba tuletea matatizo bwana Muhammad. Sasa sisi tuache mambo haya, watu siku zote wanakuja huku kwetu, masanamu yako hapa, kila kitu kiko hapa, sisi tuna heshima, tuna mambo mbalimbali, mambo ya siku nyingi. Wewe unataka sisi tuyaache, alafu hawa watu sisi tutawaambia nini? Na ni mambo tumearithi kutoka kwa babu zetu. Uislamu ukawa mgumu kwao kwa sababu ya kuangalia babu zao walitaka walifanya nini na kuwaona haya watu. Na haya yapo katika mujtamaa wetu. Watu wanaweza kushindwa kushika haki kwa sababu anaangalia jamii itamwambiaje, na yeye kasharithi mambo haya kutoka kwa wazee. Ukiacha tambua, mzee wake bwana alikuwa akifanya mambo kweli kweli, amekuja wao wamevuruga kila kitu, wameshindwa kuendeleza taratibu za mzee wao. Basi taratibu za wazee ziendelezwe, lakini zikiwa nzuri, na si kila utaratibu na si kila mila. Kwa kuna watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walishindwa kushika haki kwa sababu ya kuwafuata wazee wao, na hoja yao ni hiyo, sisi tumewakuta wazee wetu katika mila na sisi tunafuata utaratibu wao. Au kwa ufupi, hizi ni mila za wazee wetu. Jambo hili lilimzuia Abu Talib kutamka shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamlingania ammi yake Abu Talib kwenye Uislamu. Yuko katika lahadha, kipindi cha mwisho kabisa anakata roho, kwenye kipindi cha mwisho anakaribia mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, sema la ilaha illa, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhaju biha inda Allah au uhajuka biha inda Allah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, sema la ilaha illa Allah, neno ambalo mimi nitakutilia mjadala, nitakujadilia kwa neno hilo mbele ya Allah tabaraka wa taala, nitakuwa ninacho cha kumwambia Allah tabaraka wa taala. Abu Talib kama vile alikuwa ataka kashakosa msimamo, ataka kuyasikiza, akawatazama wale wenzake. Wenzake wanamwambia, wataka kuacha mila ya Abdul Muttalib? Wala wajua hafanyi kitu, hawezi kutoka tena, huyu anakwenda anakufa, wala sio kama atatoka hapo tena atakwenda kuabudu au atamfuata Muhammad tena sallallahu alaihi wasallam. Angalia huyu yuko dakika za mwisho, lakini tu wataka kumuua katika shirki. Amuuliza, wataka kuacha mila ya babu yako Abdul Muttalib, mila ya baba yako Abdul Muttalib? Abu Talib akasema, nitakufa kwenye mila ya Abdul Muttalib, amutu ala millati Abdul Muttalib, mimi nitakufa katika mila ya Abdul Muttalib, ninakufa kwenye mila hiyo. Akakata roho kweli, akafa katika mila hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika sana. Kwa hiyo katika vitu pia vyenye kuzuia mtu kuijua haki na kufia katika usawa, kufuata mila na taratibu za wazee, za wazazi, yani bila ya kuangalia taratibu hizo zinafikiana na dini au la, masala kufuata mila.
Sasa tumezungumza haya kama utangulizi, lakini jambo la kwanza ndio kubwa zaidi, pamoja na kwamba yote haya yanahusika, ujinga ni kikwazo kikubwa sana, na ndio maana tunapambana sisi kuhakikisha biidhnillah kwa kadri ya istitaa ujinga katika mujtamaa wetu unatoweka, ujinga katika dini. Na katika dini, katika masomo ya dini kuna masomo mbalimbali yako ambayo ni wasail, ni njia za kukurahisishia kufika katika lengo, na kuna masomo ambayo ni ghaya, ni malengo, ni ghayat, ndiyo hasa yaliyokusudiwa. Fiqhi katika dini ndio lengo, mtu kuwa na fiqhi katika dini. Na unaposema fiqhi kuna alfiqhu alakbaru walfiqhu alasghar. Alfiqhu alakbar wanakusudia ni ulumu za masala ya aqida. Hata alimamu Abu Hanifa ameandika kitabu alfiqhu alakbar, ni kitabu cha fiqhi ya fiqhi iliyo kubwa, anakusudia masala ya aqida, itikadi na imani. Sababu lengo mtu atakiwa awe na imani iliyo sawasawa, awe na misingi ya sawasawa ya dini, namna ya kutofautisha haki na batil. Kadhalika alfiqhu al-asghar, yani alfiqhu al-akbar ni kumtambua Allah tabaraka wa taala na kujenga misingi ya iman. Kuna katika masala hayo kujua asma wa sifat, majina na sifa za Allah tabaraka wa taala, kufahamu katika fiqhu al-akbar. Kadhalika kufahamu masala ya mitume, an-nubuwat, kadhalika kufahamu masala ya al-maad, al-iman bil yawm al-akhir, na masaili mengineyo mengi ambayo yanafungamana na jambo hilo, masaili ya iman. Kwa hiyo ni al-fiqhu al-akbar. Na al-fiqhu al-asghar ni kujua namna gani ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, namna ya kujitaharisha, namna ya kusali, namna ya kutoa zaka, namna ya kufunga, namna ya kuhiji na mengineyo katika muamalat, masala ya nikah, masala ya buyu na mengineyo. Hii ni alfiqhu al-asghar. Na wengine wakagawa kama kuna usulu din na furuu fi din. Sasa suala la kusoma misingi ya dini ni ghaya, ndiyo lengo. Kumjua Allah ndiyo lengo, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lengo katika malengo ya dini. Na vitu vingine hivi, kusoma nahwu, kusoma lugha, kusoma sarfu, hizi zote ni ghayat, ni wasail, ni elimu za wasila ya kuweza kukufikisha katika lengo. Sasa miongoni mwa mambo ambayo watu wengi wameghafilika nayo ni suala la kusoma elimu ya aqida na misingi ya tauhid. Hili ni jambo ambalo watu wengi wamelikosa, na likikosekana jambo hili, athari yake katika mujtama inakuwa ni mbaya. Athari yake katika mujtama inakuwa ni mbaya, kwa sababu watu wanaweza kutumbukia katika dhalala bila ya kujijua. Na ndio ukaona mujtamaa wetu watu wanaweza kufanya mambo ambayo yanaovunja Uislamu wao kabisa na kuwatoa katika Uislamu bila wao kujua, kwa sababu ya kutokufahamu. Na mtu akawa ni mambo ya kawaida tu, mtu akufanya hivi akwambia mimi bado Muislamu, mimi ni Muislamu, jina langu fulani bin fulani, baba yangu na mama yangu wote ni Waislamu. Lakini kile alichokifanya ni kitu cha kumtoa katika Uislamu yeye, lakini hajui. Na Uislamu sio kama uchukia au upenda au utaka, lakini hili hawezi kuliacha na linamvurugia Uislamu wake. Sasa tunatakiwa tufundishane, tuyajue. Muislamu anatakiwa ajue ni nini maana ya ibada. Muislamu anatakiwa ajue ni nini maana ya tauhid. Pia ajue shirki ni nini, ajue dhidi ya shirki, dhidi ya tauhid. Kadhalika Kujifunza kujua vyanzo vya watu kutumbukia au chanzo cha kutokea ushirikina katika ulimwengu ni nini, ni jambo la msingi kufahamu. Kuna sababu ambazo nitazitaja zinapelekea hilo. Pia sababu za zinazoingiza watu katika shirki, kuna vitu gani vinapelekea kuwafanya watu waingie katika ashirku billah. Pia kujua historia ya shirki na washirikina katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na hali gani, na hili ni katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosoma, miongoni mwa misingi mikuu ya dini maarifatu labdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. Katika misingi ya dini mtu kumjua Mola wake na kuijua dini yake na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa katika al-usulu thalatha. Sasa tumeisoma. Sasa katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, shakhsia yake na nasabu yake, lakini pia kujua sunna zake na da'wa yake na mambo aliyokabiliana nayo katika da'wa. Kwa hiyo pia ulijue hili, kuijue hii historia fupi, japokuwa kwa ufupi, na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya da'wa na njia alizozitumia na uadui aliokabiliana nao. Maadui walikuwa katika sampuli ngapi na njia zao zilikuwa zipi na walimfanyia nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuijua historia ya shirki katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na washirikina na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopambana nao. Na pia si vibaya mtu akajua hali iliyopo katika wakati wa sasa na madhahiri za shirki ambazo ziko katika wakati wa sasa na namna ya kukabiliana nazo. Pamoja na yote haya tuliyosoma kupitia vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na vingine vitakavyofuatia, kwa namna vinavyotoa maelekezo muhimu kwa Muislamu katika kujitambua. Sheikh rahimahullah ta'ala ametoa mchango mkubwa wa kumfanya Muislamu ajitambue, lakini bado kuna uadui dhidi yake mkubwa, na ananasibishiwa mambo mengi ambayo si ya kweli. Na maal asaf, yani masikitiko yaliyopo ni kwamba hakuna wa kumsemea. Upotoshaji unaofanywa dhidi yake hakuna wa kumsemea. Leo mathalan utaona baadhi ya magazeti na baadhi ya waandishi wa vitabu wakiandika, bali baadhi ya vyombo vingine vya habari wanapomzungumzia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab au wafuasi wake, moja katika mambo wanayotaja kwanza ni kumtaja kwa dharau kwamba ni mtu hakuwa na elimu, mtu mwovu, hakuwa na rahma. Pia anatajwa kuwa na ghilza, kwamba kuwa na rahma na alikuwa akiwakufurisha Waislamu. Ile itikadi ya bid'a ya Khawarij apewa yeye. Bali wengine wamefikia kutunga hadithi. Mfano kuna kitabu cha Fajrul Islam, nimeona yule Khalifa Hamisi amenukuu kwenye kitabu chake Al-Fajru Sadiq, kitu kama hicho, Al-Fajru Sadiq. Katika kitabu hicho amenukuu, eti amenukuu hadithi kwenye kitabu chake Upotofu wa Madhehebu ya Uwahabi, akanukuu hadithi inayosema atadhihiri, sikumbuki lafzi yake, lakini hayo maneno hata huwezi kusema ni maneno ya tabi'i kwa namna yalivyokuwa. Sema tadhihiri katika Najdi mtu wa Muhammad Abdul Wahhab, huyo si ni shetani, kitu kama hicho, maneno ya uongo yani ya kubunibuni. Alafu yako wapi sasa? Angalia anaposema, labda hadithi utaangalia labda pengine kwenye Sahih Bukhari au Sahih Muslim au Sunan ya Abi Dauda au Jami Tirmidhi au Sunan An-Nasai au Sunan Ibn Majah au katika Musnad ya Imam Ahmad, Musnad ya Abdullah ibn Mubarak, Musnad ya Tayalisi au Musnad ya Ad-Darimi, pia ni Sunan kwa jina jingine, au Sunan ya Sa'id bin Mansur, au katika al-Musannaf ya Ibn Abi Shayba, au Musannaf ya Abd al-Razzaq as-San'ani, au al-Maajim zile za At-Tabarani, au Mustakhrajat ya Ismaili Abu Bakr al-Ismaili, au katika al-Mustadrak ya al-Hakim, au katika vitabu vile vya hadithi vinavyofahamika, Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, hupati.
Ataja kitabu cha mtu amezaliwa karne ya 19 huko Baghdad, kwamba hadithi hiyo yapatikana kwenye kitabu hicho. Haya, huyu kaipata wapi? Huyu wa mtu wa karne ya 19 alienda kwenye kitabu hiki, hadithi hii kaitoa wapi? Lakini ya kumtukana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Lakini hivi ndivyo walivyo watu wa masufi, tarika mbalimbali za Qadiria, wapi wao watunga hadithi hapo wanazinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka siku za nyuma kulikuwa kuna kitabu kimeandikwa na Muhammad Nasir al-Qadiri, Sheikh wa tarika Qadiria, ameandika kitabu kuhusu uharamu wa sigara. Akataja hadithi anasema shajaratani mal'unatani, kwamba hadithi yasema shajaratani mal'unatani albangu watumbaku. Hiko angalia kitabu cha Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi bangi na tumbaku. Huku ni kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao hawaoni vibaya kuzua kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo, kusema tu. Sasa sikwambii khasimu wao kama wakikhtalifiana na mtu ambaye ni khasimu wao kama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, watasema nini? Kwa hiyo ni harij kwa wao kuandika vitabu na kuzua. Hawaoni kwamba kuna makatazo, man kadhaba alayya mutaamida falyatabawa maq'adahu minan nar. Wao hawaoni kwamba hiyo ni hadithi, au hawaijui, na kama hawaijui basi wafanye makusudi, wanapiga mateke makusudi. Na bila shaka wanafahamu mtu kuyapinga mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makusudi. Ukisoma si kitabu hicho tu, ukisoma kitabu chake Kanzul Barahin, kitabu chake Muhammad Nasir, utaona maajabu, mahadithi ya uongo kweli kweli yamejaa humo ndani. Sasa watu wa sampuli hiyo, mimi sioni ajabu sana kuzua hadithi ya uongo ya kumzulia kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ametabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Jambo kubwa ambalo nimelikusudia pia kulizungumzia, kuna gazeti linaandika sana kuhusu masala ya Uwahabi na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na dawa yake na wafuasi. Nitaruhusi vibaya kuzungumza wazi kwa sababu ni mambo yapo na ushahidi nayo. Kwa hata wakienda mahakamani inaweza kwenda kutoa ushahidi kwamba wao wafanya hivyo, maana hawakawii watu wa sampuli hiyo. Gazeti hili limewekwa maalum, nadhani katika miongoni mwa sera zao ni kupambana na Ahlusunnah wal Jamaa as-Salafiyun. Nadhani hizo ni katika miongoni mwa sera zao, kwa sababu hutakosa katika makala zao, katika magazeti yao hutakosa makala ikizungumza kitu kinachoitwa Wahabi, na wanamzungumza Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab moja kwa moja na kumtaja, na mara nyingine wakabuni picha. Nilisema hapa juzi, wanatengeneza picha kibonzo fulani hivi au mtu fulani haeleweki, mzungu gani si nani, na madevu iko ovyo ovyo, yani madevu mengi na hivi, inaonekana huyu ndio Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ikawekwa picha pale Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hata gazeti la wiki Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii iliyopita ya jana ya juzi, pia kuna picha wameitoa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, eti picha yake. Na hayo sisi tunafahamu kwamba hakuna picha ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kama vile Yesu hakuna picha ya Yesu, kwa sababu yeye alipokuwepo katika wakati wake hakukuwa na picha. Hizi picha za photography ilikuwa bado hazijatokea. Sasa bila shaka itakuwa wao wamebuni tu, wametengeneza, wametafuta mtu wakamweka kwamba ndio huyu. Sasa kwa sababu wao wanachuki naye na wanachuki na mafunzo yake na dawa waliokuwa wakilingania, kwa hiyo hata ile hadhi na heshima wakaona kwamba tukuja tusiweke picha nzuri nzuri, tutafute picha la ovyo ovyo tuliweke pale, ili mtu akiona tunaona kwamba hili nyang'au gani hivi, mbona pia naonyesha kama jitu la motoni motoni hivi. Pamoja na kwamba Allah tabaraka wa taala hata wahukumu watu kwa sura zao, lakini wao wana malengo, wamefanya vile kimalengo. Lengo ni kutaka kuvuruga kwanza ile sura yake, kwa kuonyesha kwamba si mtu wa maana hivyo, hata mtu mwenyewe alivyo, sura yake si nzuri.
Hilo ni moja. Alafu pili, jambo jingine tena, wanajaribu kuyapotosha mafundisho ambayo yeye ameyaleta. Jambo lolote ovu linalofanyika duniani litanasibishwa na mawahabi. Kama ni Boko Haramu wataambiwa hawa mawahabi, Daesh wataambiwa hawa mawahabi. Kwa Daesh ni kirefu cha kifupi cha Daula Islamia fi al-Iraq wa Sham, Daula Islamia fi al-Iraq wa Sham, Daesh. Kama vile ISIS, sio Islamic State, inakuwa ni Iraq and Sham and Syria. Kwa Daesh ni Daula Islamia fi al-Iraq wa Sham. Kwa wale pia wanasibishwa kwamba hawa pia ni wafuasi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na si Muhammad ibn Abdul Wahhab tu, bali pia mambo mengi wananasibishia na Saudi Arabia. Sasa mimi siwezi kuzungumza kuhusu Saudi Arabia, mimi nitazungumza kuhusu dawa na kuhusu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Na mambo mazuri yote yanasibishwa kwa upande wa Mashia. Tasifiwa Irani. Na gazeti hilo ambalo ukiangalia ni kwamba kwa ufupi ni kwamba gazeti la Mizani wao ni kusifia Irani na Ushia na kuwaponda Ahli Sunna na Saudia. Basi habari nyingine zinakuwa kama vidokezo tu, lakini huo ndio msingi. Huo ndio msingi mkubwa, na utakuta vitabu vya Kishia vinawekwa pale kwa marefu na mapana, wahadhiri wa Kishia wanawekwa pale kwa marefu na mapana, na yeyote ambaye atasimama kuupiga vita huo unaitwa Uwahabi atawekwa pale, limradi tu amridhie. Hilo liko. Lakini kikubwa kibaya zaidi ni kwamba wao wanajaribu kujenga uchochezi katika jamii tulioishi sisi, kuonekana kwamba sisi ni watu wabaya. Wanajenga mazingira haya na kupandikiza chuki katika jamii. Hata kama sisi tuko kimya, hatuwasemi wao, lakini wao hawachi kutusema. Tukiwasema wao, basi ile chuki inakuwa zaidi, kwamba wao hataki kusema, lakini wao waseme kutusema sisi. Sasa makala zimekuwa nyingi mfululizo mpaka kufikia katika gazeti hilo kuna kichwa cha habari kinazungumzia athari mbaya za Uwahabi na hatari zake katika gazeti hilo ambalo ni gazeti la Ijumaa 29 2000 na Agosti 29, 2014, sawa sawa na Dhulqaada 2, 1435 Hijiria. Mwandishi wake nilimtaja tu Kabwe Huseni, ameandika athari mbaya za Uwahabi na hatari zake, kurasa wa 14. Alafu andika itikadi za kukufurisha za kiwahabi nyuma ya mgongo wa tauhidi. Mimi niwasomee ile makala yake muone, alafu ulinganisho na tuliyosoma sisi katika darasa ya za aqida, alafu ndio maelezo mafupi tu. Mimi nimnukuu kiukamilifu na natarajia tutajibu masala haya kwa maandishi pia vile vile, na watu watayapata biidhnillah. Alipokuwa akizungumzia mwandishi wa makala hii, alipokuwa akizungumza hiyo itikadi ya kukufurisha mawahabi nyuma ya pazia la tauhid, ya nyuma ya mgongo wa tauhid, nukta ya kwanza anasema, nitasoma maelezo yake. Hakika washirikina, muone, mtaona nyinyi ule ujinga namna ulivyodhihiri kwenye maneno yake. Hakika washirikina wa zama za Mtume waliamini, bila kusema sallallahu alaihi wasallam, hivi Mtume, waliamini uwepo wa waungu wadogo ambao Mwenyezi Mungu baada ya kuumba aliwakabidhi mambo yote muhimu. Mojawapo ni jukumu la kuendesha ulimwengu. Kwa tafsiri nyepesi, waliwatumikia masanamu nafasi ya malezi na uendeshaji wa kila kitu ulimwenguni, na kwa msingi huo wakayaabudu masanamu hayo. Uungu wa masanamu na utawala wake juu ya ulimwengu haukuwa na mipaka maalumu, bali uligusa kila nyanja, kama ilivyokuwa katika zama za Nabii Ibrahim, ambapo washirikina walinasibisha kwa masanamu uponyaji, mvua, kusamehe madhambi, uombezi na mengineyo. Hii ni nukta ya kwanza, kwamba washirikina katika zama za utume waliamini kuwepo na waungu wadogo wadogo ambao Mwenyezi Mungu baada ya kuumba aliwakabidhi mambo yote muhimu. Mojawapo ni jukumu la kuendesha ulimwengu mpaka mwisho wake, kama nilivyosikia.
Kwamba waliamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye aliumba ulimwengu. Washirikina hao anawaelezea kwamba washirikina wa za manabii za utume waliamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye aliumba, lakini baada ya hapo, baada ya kuumba ulimwengu, Allah akawakabidhi hao waungu wao wanaoabudu, akawakabidhi kazi za uendeshaji wa ulimwengu. Sisi tunasema ni kweli maneno haya kwamba wapo katika washirikina walioamini hivyo, wapo katika washirikina walioamini hivyo, lakini si washirikina wote walioamini hivyo. Kwa hiyo ilihitajika kufanyika tafsiri hii. Ni nukta ya kwanza, kwa sababu kuna ambao katika washirikina walikana kabisa kuwepo kwa Mungu. Hii ni nukta, walikuwepo katika washirikina walioamini kwamba Allah yupo ha? Lakini ana mtoto. Wengine wakaamini kwamba malaika ndio watoto wa Allah tabaraka wa taala, wengine wakasema Isa, wengine wakasema Uzair. Almuhimu, wako washirikina walikuwa na itikadi hizo, na wako ambao walikuwa wanaamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeumba ulimwengu na ndiye aliyewaumba wao na aliyeumba vilivyomo, na yeye ndiye anaendesha ulimwengu na ndiye anayeponya na ndiye anafanya kila kitu, isipokuwa kuna watu ambao wanaona kwamba ni watu wema ambao walishatangulia, walishafariki, walikuwa ni watu wema, wakawawekea masanamu yao. Kwa hiyo wanawaomba wale na kuwaabudu hao ili wawakaribishe kwa huyo Mungu mkuu wa haki, lakini wanaamini kwamba wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna. Haya. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye aliyewaumba na ndiye anayeendesha mambo na ndiye anafanya hivi anafanya hivi, lakini wao wanachokitaka kwa waungu hawa wadogo wadogo hawa wataka wawaomba tu wawakurubishe kwa huyo Mungu mkuu. Kwa hiyo wamewapokonya hata mamlaka ya kuendesha ulimwengu. Kwa hiyo kufanya kwamba makafiri wote, washirikina wote waliamini hivi ni makosa pia katika ufafanuzi wa masala ya mambo ya kitauhidi. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, asiende mbali, ukisoma kwenye kitabu Tahdhibu al-Ahkami cha Atusi, Tahdhibu al-Ahkam ni katika vitabu vikubwa katika vitabu vya Kishia, miongoni mwa al-Kutubu al-Arbaa, vile vitabu vinne vya kutegemewa. Tahdhibu al-Ahkam, huyu Tusi hapana, ni Ibn Babawaihi al-Qummi katika kitabu chake Man la yahdhuruhu al-Faqih, Man la yahdhuruhu al-Faqih. Mwenye kitabu hiki yeye alipokuwa akilizungumzia suala la adhana, akataja matamko ya adhana kwamba adhana imejenga katika matamko haya, kisha akaandika pale kwamba kuna kundi katika hao mashia wanaitwa mufawidha, wao wameongeza katika adhana ashhadu anna aliyan waliyullah mara mbili. Akaandika pale mufawidha, asema wazada almufawidhatu la'anahumullahu. Amesema hivyo hivyo kwenye kitabu chake. Huyu ni mshia. Mufawidha wakaongeza Allah awalani, wakaongeza katika adhana ashhadu anna aliyan waliyullah. Kabla sijaeleza hawa mufawidha ni nani, nataka tufahamu kwanza hii ziada hii hapa ulimwenguni ni kina nani wanaoileta? Qadiria, Shadhilia, Shafiia, Maturidia, Dandrawia, Nakshabandia, Diobandia, Hanafia. Nani analeta? Salafia. Ni nani wanaoleta ziada ashhadu anna aliyan waliyullah? Shia, Mashia Ithna Sharia. Nani aliyoiweka? Mshia anasema aliyeiweka hii ni mufawidha. Sasa chini ya ukurasa pale kwa namba chini ya ukurasa ni nani mufawidha? Anaeleza kwamba mufawidha ni kikundi cha watu waliovuka mipaka katika madhehebu ya Ushia, wanaitakidi kwamba Allah alipoumba ulimwengu, alipomuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamuumba Ali, kisha Allah tabaraka wa taala akamkabidhi kazi ya uumbaji Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo sote sisi ni viumbe vya Ali bin Abi Talib, kwa sababu amekabidhiwa kazi hiyo na nani?
Na Allah tabaraka wa taala. Sasa hawa ndio wanaomdhamini huyu anaandika maneno haya. Sasa asema washirikina enzi za utume, si enzi za utume, hata leo wako, hata leo wako wanaoamini kwamba Allah ameumba, alafu kuna baadhi ya watu wamepewa jukumu la kuendesha ulimwengu. Kwa hiyo haya tutatolea maelezo kwa ufafanuzi katika nafasi yake. Nukta ya pili ameeleweka hapo. Anasema baadhi ya watu wanaweza kufikiria kuwa nadharia ya washirikina juu ya uungu wa masanamu yao yaliishia kuamini kuwa masanamu yanamiliki nafasi ya uombezi tu, lakini si hivyo, kwani tukichunguza kwa makini aya zilizotangulia tutaona kuwa imani yao ilikwenda mbali zaidi hadi kufikia kuamini kuwa ushindi, kushindwa, msamaha, nguvu, yote haya ni majukumu ya masanamu yao. Yaani masanamu ndiyo yalikuwa yamebeba majukumu yote ya Mola Mlezi. Narudia tena kwamba si masanamu, si mashirikina wote waliokuwa na itikadi hiyo. Washirikina walio katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukiwauliza wao man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Man yamliku as-sam'a wal absar, watakwambia Allah. Ukiwauliza man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa man yukhriju al-mayyita min al-hayy, watasema nani? Allah. Ukiwauliza man yudabbiru al-amr, wanasema Allah. Ndio mwisho anawaambia Allah tabaraka wa taala, anawaambia afala tattaqun, basi hamuogopi ikiwa nyinyi muamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo kaumba mbingu na ardhi, yeye ndiye ambaye amman yamliku as-sam'a wal absar. Swali likija hivi, ni nani anayemiliki? Katika surati An-Naml, amman yujibu al-mutarra idha da'ah wa yakshifu as-su. Yote hawa wanajua kwamba ni Allah tabaraka wa taala, lakini baada ya hapo ailahum ma'a Allah, basi kuna mwingine mwabudiwa pamoja na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wale walikuwa wakiamini hivyo washirikina katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama walikuwepo katika zama za Ibrahim au mwinginewe katika mitume wengine, basi hiyo ni moja katika sampuli za washirikina, lakini si washirikina wote. Haya, kisha asema, kisha imani ya kuwa uombezi unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni uombezi wa masanamu bado haitoshi kuwa ni kigezo cha kuyafanya masanamu hayo kuwa sawa na Mwenyezi Mungu. Hili linatosha kuyafanya kwa masanamu ndio wenye uombezi, inatosha. Sababu kwanza hii ni kauli bila ilmu, kumzulia Allah uongo kwamba masanamu watakuwa ni waombezi. Itikadi ya washirikina wao wanaona kwamba haulai shufaauna inda Allah, walikuwa wakiamini hivyo baadhi yao kwamba hawa watatuombea mbele ya Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah. Kwa hiyo wamewapa sifa pamoja na unyenyekevu walikuwa wakiufanya na ibada walikuwa wanazifanya, na wakasema kwamba hawa ni waombezi wetu. Kwa hiyo hili litawatoa katika kwanza kumsemea Allah bila ya ilmu, litawatoa katika ule msingi wa sawasawa wa imani, kwa sababu kwanza wanamzulia Allah tabaraka wa taala. Pili, wameipeleka ibada kwa hawa ambao wanadai kwamba nini ni waombezi wao. Nasema ndio maana watajuta siku ya Kiyama kutokana na imani yao hii. Wallahi, hakika tulikuwa katika upotevu ulio wazi tulipowafanya sawa na Mola wa walimwengu wote, idh nusawikum birabbil alamin. Na huo ndio ukweli wa kwamba wao hawakuishia kuamini kuwa masanamu yatawaombea siku ya mwisho, bali walivuka mipaka na kuwafanya kuwa sawa na Mwenyezi Mungu katika nini? Jawabu, katika ibada. Yaani haya katika nini nazungumza mimi? Maana wao waliwafanya sawa na Mwenyezi Allah tabaraka wa taala katika ibada, walimwabudu Allah pamoja na wengineo. Hili ndilo ambalo limewafanya waingie katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kisha akaendelea akasema, malengo ya washirikina namba 3, malengo ya washirikina katika kuabudu masanamu yaliambatana na imani ya kwamba masanamu hayo yanamiliki nafasi nyeti katika kuendesha ulimwengu, na kwa misingi ya imani hiyo waliabudu na kuyanyenyekea, wakiyazingatia kuwa Mungu miungu inawaongoza na itakayowaombea siku ya mwisho, kwamba ni miungu itakayowaongoza na itakayowaombea siku ya mwisho. Narudia tena kusema kwamba hili lilipatikana kwa baadhi ya washirikina, lakini si wote. Wako ambao wanaona kwamba masanamu wanaoyaabudu si kwa sababu wana nafasi ya kuendesha ulimwengu, bali wanataka ukaribu kwa Allah kupitia kwao. Haya, namba 4 anasema kwa kuzingatia mambo tuliyosema hapo awali, tunaweza kutoa tafsiri kamili na neno sahihi na sahihi ya neno ibada kuwa ibada ni ibara ya unyenyekevu ufanywao na mnyenyekeaji kumfanyia yule anayemwamini kuwa ni Mungu. Hii taarifu ya kimakosa na makosa yake yatadhihiri hapa mbele katika maelezo. Anasema sasa wewe ukimnyenyekea mtu hali ya kuwa huamini juu ya uungu wake, unyenyekevu huo si ibada. Alafu anafafanua kwenye nukta ya 5 kwa kusema tulikishaweka wazi kuwa ili ibada halisi ipatikane ni lazima zipatikane chembe msingi zinazounda kitu ibada, nazo ni unyenyekevu na itikadi juu ya uungu wa yule unayemnyenyekea. Kwa tafsiri nyepesi au tafsiri nyepesi nyepesi, unyenyekevu pasi na kuambatana na imani ya kuamini kuwa unamnyenyekea ni Mungu, hiyo haitakuwa ibada hata kama utanyenyekea kupita kiasi, bado hautahesabika kuwa ni ibada maadamu unyenyekevu huo hauna imani ya uungu ndani yake. Kwa mantiki hiyo, naendelea, kwa mantiki hiyo tunaweza kuyahukumu matendo yafanywayo na wafuasi wa manabii kuwa si ibada, bali yanasadikiwa kuwa ni sehemu tu ya kuwaheshimu na kuwatukuza manabii na wala si kuwaabudu, kwa kuwa wapenzi wa manabii wanapowatukuza manabii wao, utukuzaji wao haufungamani na imani juu ya uungu wa manabii hao, bali wao huamini kuwa manabii ni waja wema wa Mwenyezi Mungu ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu katika yale anayoamrisha. Matendo yanayofanywa na wapenzi wa manabii ni kama vile, kisha akaanza kuorodhesha: kubusu kuta za makaburi na milango ya majengo ambalo ndani yako yamezikwa manabii. Haya nitakuja kuyaeleza baada ya kutoa ufafanuzi kwenye nukta hizi. Mwandishi huyu anatoa taarifu ya ibada kwamba kunyenyekea, ibada ni ibara ya unyenyekevu hufanywa na wanyenyekeaji kumfanyia yule anayemwamini kuwa ni Mungu. Si maneno ya sawasawa kwamba hii sharti kwamba lazima yule unaamini kuwa ni Mungu, kumnyenyekea mtu hakuwi ibada mpaka uamini kwamba huyo unamnyenyekea ni Mungu. Masala haya, nukta hii ni nukta ya batil. Nitatoa maelezo katika hilo, nitaivunja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kisha akatoa ufafanuzi akasema, kwa hiyo unyenyekevu pasi na kuambatana na imani ya kuamini kuwa unamnyenyekea ni Mungu, hiyo haitakuwa ibada hata kama utanyenyekea kupita kiasi. Kwa maana hata kama ukifanya ghuluu, ukanyenyekea, ukumnyenyekea, mfano ukamsujudia, ukarukuu kwa ajili yake, ukafanya unachokitaka, maadamu wewe huamini kwamba huyu ni Mungu, basi hiyo sio nini? Sio ibada. Ukienda katika mti mathalan, ukausujudia mti ule, Allahu Akbar, ukasujudia, lakini ukajua kwamba huyu si Mungu, huyu ni mti. Kwa mantiki yake hii itakuwa wewe bado huja uabudu mti. Ukaenda kwenye sanamu ukalisujudia, ukasujudia sana, nasujudia hili sanamu, lakini najua hili si Mungu. Kwa mantiki yake hii itakuwa ni nini? Itakuwa bado hujafanya ibada bado. Ukizungumza maneno ya kumwadhimisha mtu, ukamtukuza, ukamtoa katika mipaka yake, kwa sababu anazungumza hapa unyenyekevu pasi na kuambatana na imani ya kuamini kuwa unamnyenyekea ni Mungu, hiyo haitakuwa ibada hata kama utanyenyekea kupita kiasi, bado hautahesabika kuwa ni ibada maadamu tu unyenyekevu huo hauna imani ya uungu ndani yake. Kwa hiyo ukamsifia mtu, ukamtoa katika uwanadamu wake, ukampa sifa ya uungu, bado kwake yeye itakuwa ni nini? Si ibada mpaka uitakidi kwamba huyu ni Mungu. Umwambie bwana, wewe ndiye unayeumba, wewe ndiye unayefisha, wewe ndiye unayeruzuku, wewe ndiye unafanya hivi, bado wewe utakuwa hujafanya shirki bado, mpaka uamini kwamba huyu ni Mungu. Sasa huyu anayesema haya atakuwa aijua hadithi aliyepokea alimamu Ahmad, Ibn Majah na wengineo katika wanawachuoni wa hadithi kutoka kwa Abdullah bin Abbas, anna rajulan qala linnabii sallallahu alaihi wasallam, ma shaa Allahu wa shi'ta. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Ibn Abbas anasema kuna mtu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma shaa Allahu wa shi'ta, kile alichokitaka Allah ndiyo huwa na kile unachokitaka wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje? Aj'altani lillahi nidda, aj'altani lillahi nidda, je, wanifanya mimi ni mshirika wa Allah? Kwa sababu ya neno tu kumwambia wewe, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam linalokuwa ni lile alilotaka Allah na wewe.
Katika huu ulimwengu jambo litakalotokea litakalokuwa haliwi isipokuwa vile anavyotaka Allah na wewe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja juu dhidi ya mtu yule akamwambia, aj'altani lillahi nidda. Hadithi hii ni msingi madhubuti sana, lakini anaambiwa qul ma shaa Allahu thumma shi'ta, thumma sio wa shi'ta, usiweke mukarana baina yangu mimi na Allah. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme maneno haya, ajaltani lillahi nidda? Kwani aliitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana uungu? Hakuitakidi hivyo. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amkataza? Na mtu umeruhusiwa kuadhimisha kupita mipaka, ukamsifu mtu ukavuka mipaka, ukamnyenyekea mtu ukavuka mipaka, ukamwona shekhe yule anakuja ukamsujudia, lakini unajua huyu ni shekhe tu, si Mungu. Nasema yafaa, ndo maana yake. Unaelewa? Sasa huu ni ujinga wa kutokufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni mtu amekwenda shule, amesoma pengine masala ya uandishi wa habari. Sasa aweza kushika kalamu na kuandika, aweza kutumia kompyuta akaandika makala yake, maneno yakapangika, aona kwamba aweza pia kuzungumzia dini. Sasa ina maana ukishasomea uandishi wa habari tu basi ushajua dini. Ndio mara nyingi tunawaambia hawa waandishi habari wanaoandika katika magazeti na wanapozungumza mambo ya dini wasome dini kwanza. Dini ni kitu mbali, inatakiwa kisomwe. Kujua tu kusoma shule kwamba umesoma uandishi wa habari haitoshelezi kwamba sio uandike dini, kwa sababu utazungumza vitu ambavyo vaingiza watu kwenye kufuru. Mfano maneno haya kwamba unyenyekevu pasi na kuambatana na imani ya kuamini kuwa unayemnyenyekea ni Mungu, hiyo haitakuwa ibada, hata kama unayemnyenyekea, hata kama utanyenyekea kupita kiasi, bado hautahesabika kuwa ni ibada maadamu unyenyekevu huu hauna imani ya uungu ndani yake. Maelezo haya wewe umeyatoa wapi? Kwenye kitabu gani? Mbona reference zake hatuzioni? Na sisi tuna mifano mingi tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuufunga mlango huo ili watu wasiingie katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, na huku akijua hawa ni Waislamu waumini wanaojua kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumba, lakini baadhi ya vitendo vimehesabika kwamba ukivifanya umemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ufafanuzi wake utakuja zaidi katika darasa zinazofuatia inshallah. Katika darasa inayokuja nitazimalizia hizi nukta alizozitaja, kwa sababu tumetaja nukta tano, alafu katika hii nukta ya nne na ya tano akatoa ufafanuzi na mifano, mfano kubusu makaburi, kuswali kwenye sehemu walipozikwa manabii na mawalii ili kupata baraka ya ardhi hiyo ambayo imehifadhi miili hiyo mitukufu, kama vile tunavyosali katika makamu Ibrahim kwa kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu, apafanyeni alipokuwa akisimama Ibrahimu ni mahali pa kusali, kumwomba Mungu kupitia kwa manabii, kutafuta uombezi kupitia kwa manabii. Hii ni mifano ameitaja kwamba eti kuyafanya haya ni mambo yanayofaa kwa sababu ni unyenyekevu tu kwa manabii, unyenyekevu kwa mawalii, na hatuitakidi kwamba wao ni miungu. Lakini maelezo yake yote haya ambayo ameyatoa hapa kwa asilimia kubwa yapingana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuja kwa uwazi kabisa, na si hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata maneno ya wanawachuoni wa Kiislamu kina Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kina Imam Ahmad na wengineo katika wanawachuoni wa Kiislamu. Yaani maneno yake yapingana na Qur'ani na wasomi wa dini, yapingana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam aidha, Qur'an na sunna na maneno ya wasomi wa dini wanaozingatiwa. Sasa lengo hapa ni nini? Hii ni irhab, huu ni ugaidi katika dini, ugaidi wa kifikra, kuwatoa watu katika misingi madhubuti ya tauhid na kuwaingiza katika misingi ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika darasa ya kesho nitamalizia haya ambayo nimeanza leo na nitatolea mifano biidhnillahi alkarim. Lakini nukta ya msingi ya kuinasa ni hiyo kwamba hawa watu wanaandika kwa msukumo wa chuki. Magazeti hili utakuta katika ukurasa huo, ukifungua ukurasa mwingine utakuta namna watu waliokufa wanavyowasiliana na watu walio hai. Akatoa mifano namna kwamba watu wanavyoweza kuzungumza na wafu kwenye makaburi, Kuna hivi na mifano mingine, mahadithi ya kutunga na visa visivyokuwa sahihi. Hiyo ni makala imeandikwa na Khalifa Khamisi. Sasa alafu makala nyingine zilizobaki ni kusifia Irani imetungua ndege ya Israeli, Irani imetoa msaada kwenda Israeli, kwenda Palestina, sijui hivi. Jingine ambalo ameliandika ni juzi lililetwa hapa kwamba Saudi Arabia wana mpango wa kufukua kaburi la Mtume sana sana kulihamisha, lakini sasa baki sasa ni mfalme tu. Alafu akazungumza maneno mengi ya chuki kuchochea. Na sisi tunasema jambo, sisi hatuwasemei wale, lakini hili jambo halipo kwa sababu watu wajua kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo kwamba al-anbiya walivyo mitume yudfanun haithu matu, huzikwa pale walipofia, hawezi kuhamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kazikwa pale pale na amefia pale, amezikwa pale na hawezi kuhamishwa. Wao wajua hivyo na watu wamesimamia vipi katika msingi gani, lakini bado wanatia maneno ya chokochoko na kujenga chuki. Wote wanataka kujenga chuki kwa jamii ya watu fulani. Chuki hazifai. Wanatakiwa watu wajenge misingi ya hujja na kuelimishana. Unapojibiwa jibu nawe kwa hoja, unapoleta hoja masala lete kwa hoja, uridhike na wewe kujibiwa, maadamu hii ni misimamo yenye kupishana, uridhike hoja. Lakini kukaa na kuanza kutia chuki na kuwachukiza watu fulani kwamba watu fulani kadha wa kadha, si msingi wa sawa sawa. Anasema watu wa bid'a wanasema kwamba Sheikh Muhammad Abdul Wahhab amelaaniwa na shekhe wake. Je, hii ni kweli? Shekhe wake nani kwanza? Huyo shekhe wake alimlaani ni shekhe yupi? Moja. Alafu kwa sababu zipi? Maana mtu anataka kuchukia anasema Mungu akulaani wewe, sio? Lakini hana haki ya kukulaani, laana itamrudia yeye mwenyewe. Sasa tujue kwa msingi upi kwanza shekhe nani? Mashehe wake tumewataja aliyosoma kwao Makka, Madina, Iraq. Ni nani ambaye amemlani? Je, kwa sababu za msingi? Naam.
Kuna kipindi tulifanya tashjii kuhusu habari ya Maktab Hussein, watu wakachaguliwa wakaandika. Bila shaka kuna haijakaa kuangaliwa, lakini inaonekana kuna faida na msukumo ule wa watu na vitu vingi katika hilo. Sasa sijui mfano wa mambo kama haya, kuna vitu vingi vimeandikwa na watu wa Basri, inaonekana katika kujibu vile vile kumezorota, yani hata ukiangalia na uzorotaji mkubwa wa watu, kwa sababu madarisi nyingi zinazosomeshwa inaonekana wanafunzi yani hawaandaliwi kwa hilo.
Kweli.
Sasa sijui ile ule mfumo kama uliotumika kwenye Maktab Hussein, ikawa labda kuna baadhi ya mambo umeona, na hata kama ukaandaa zile njia za watu kufuatilia kuweza kupata zile dondoo katika kuandika, labda itakuwa ni ngumu kuzitafuta, lakini kwa zipo sehemu vyanzo vile ukataja, alafu watu ikawa wanashajiika, hata kama ikawa kwa kila mwaka masomo kunafanyika bahthi mbili tatu, tuone labda kama miaka mitatu minne mitano, inawezekana ikawa vimeshaweza kujibiwa vitu vingi, na ukizingatia kuna website hivi sasa na hivi mambo kama sijui.
Hili lako ni ombi na unatukumbusha kwa yaliyopita, lakini sitatulia wakati, sitatulia maelezo sasa hivi, inshallah tutazungumzia katika darasa pengine ya kesho tukipata wasaa. Leo tumechelewa sana, lakini hayo yanayozungumza ni mambo muhimu. Hayo yanayozungumza ni masala muhimu ambayo hayatakii kufumbiwa macho katika marakizi zetu. Bwana anataka kujua Idi lini, kwa sababu nataka kujua kusema leo mwezi gani na Idi itakuwa lini. Mimi nasikia nini katika mambo haya? Na siku zote nawakemea namna ya kujifundisha kuuliza katika durusi. Wote mimi nasikia nini masala kujua Idi lini, tarehe ngapi, ndio kilichoniweka hapa. Mjifundishe kuuliza. Unajua watu wengi washazoea katika mambo ya harakati huko, yaani wajui tofauti darasa za kiilmu na mihadhara huko katika mambo ya harakati, yaani hawatofautishi. Sasa lazima tuwakemee mpaka mzoee. Unaona Sheikh Albani ni mzungu. Swali jingine. Swali jingine. Je, Upo basi, bila shaka mtakuwa mmeishiwa na maswali, ndio maana muulize. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.